Katika swala zima la sadaka kuna vitu viwili watu wajiepushe sana, hatari sana katika swala zima la sadaka. Watu wengi wanajisahau sana kwenye sadaka. Wallahi vitu hivyo vinajitokeza kwa watoaji wengi wa sadaka, na saa hizi waendee watoaji wa sadaka wachukue tahadhari na mambo mawili. Allah ameyasema vikali ndani ya Qur'ani, mambo mawili ambayo yanabatilisha sadaka moja kwa moja. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliomwamini Allah, musibatilishe sadaka zenu kwa kujigamba na kwa kutia watu dosari ya maneno. Mtu anajigamba, huyo nimemsaidia mimi, bila mimi wasingetoka. Hiyo ni majanga mzee. Katika vitu ambavyo ni hatari sana ni hayo maneno maneno, mtu kujigamba, mimi ndo mimi, huyo nimemfanyia mimi, nimemfanyia mimi. Hayo mambo Allah ameyakataza. La tubtilu sadaqatikum bilman. Alman ni unajigamba, mimi ndo mimi, yule bila mimi asingetoka yule. Sheikh, mche Allah kwamba umekuwa ni asbabu ya yule kufanikiwa. Shukuru Allah, amepitisha kufanikiwa kwa mwenzako, amepitisha kwako, isiwe tena ndo kumuumiza mwenzako kwa sababu ametoka, amefanikiwa kimaisha kwa sababu yako. Huenda huo ni mtihani umepewa na Allah. Hatakiwi mtu kujigamba katika maisha kama hivyo. Wal adha, vile vile kugusa hisia za mwenzako kwa sababu ya sadaka yako. Wengi wanaumizwa kwa sababu ya mambo kama haya. Umemsaidia mtu alafu kila ukikutana naye, mimi, subhanallah, mtu anajisikiaje? Mtu anajisikia unyonge, kumbe bora nisingekubali kusaidiwa na mtu kama huyu. Hayo mambo yanajiri katika maisha yetu yanayotuzunguka. Kwa hiyo kumsaidia mtu isiwe sababu ya kumuumiza, kumsaidia mtu isiwe sababu ya kumnyanyasa, kumsaidia mtu isiwe sababu ya kumdogesha kwamba awe mdogo. Sivyo hivyo, sivyo hivyo alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbaya zaidi, mambo hayo yameingia mpaka katika masala ya ibada. Watu wanateseka, walimu wa madaris, maimamu wananyanyasika kwa sababu tu wamewekwa msikitini.